Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize, nadhani tutakuwa tunakumbuka kwamba alitangaza rasmi kabisa kwamba amenunua ticket kwa ajili ya kwenda kuattend au kuhudhuria katika show ya BURNABOY kule Kenya. Kama unavyofahamu kwamba BURNABOY alipata nafasi ya kwenda kuperform kule Kenya, na wakati ana perform bwana, ni kwamba Harmonize alipopata tu taarifa kwamba BURNABOY atakuwepo Kenya kule Nairobi, basi moja kwa moja akaweka wazi bayana kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba ameshanunua ticket, atakuwepo pale kwa ajili ya kumsupport, na ukizingatia kwamba hawa wawili wamekuwa na history, yani wamekuwa ni washikaji wa muda mrefu. Nadhani utakuwa unakumbuka ile ngoma yao ambayo ilishawahi kutokaga zamani na Diamond alikuwepo mule ndani. Ni kwamba BURNABOY alifanya ile kazi na Harmonize kwa upendo tu kama mshikaji wake, wala hakumtoza hata sumni. Lakini baada ya hapo, baada ya BURNABOY kupata umaarufu mkubwa, ratiba yake imekuwa iko very busy, kwa hiyo sio mtu ambaye anapatikana kiurahisi, kwa hiyo hata ule ukaribu na Harmonize ukawa umepungua. Lakini katika from time to time ni kwamba pale ambapo Harmonize anapokutana na mambo mazito, BURNABOY huwa anamsupport, na kuna baadhi ya interview ambazo BURNABOY amefanya Marekani alikuwa anamtaja sana Harmonize. Sasa Harmonize akasema kwamba ataenda kumsupport, na tulikuwa tunatarajia kwamba katika show ambayo ime happen jana kule Nairobi, tulidhani kwamba Harmonize atapanda stejini kwa ajili pia ya kuimba na BURNABOY, lakini mambo hayajawa hivyo. At the end of the day ni kwamba Harmonize hakupata nafasi ya kupanda jukwani kwa ajili ya kumsupport BURNABOY, lakini ameshare behind, alikuwepo backstage mama yake BURNABOY ambaye ndiye meneja pia wa Burna. Pia vile vile Harmonize amezungumza mambo mengi sana kuhusu show ya BURNABOY kwamba amekuwa very impressed na baadhi ya hawa jamaa walivyokuwa wamejipanga maandalizi, walikuwa wako full ngwamba kiasi kwamba hata yeye mwenyewe pia alibaki tu kushangaa na amejifunza mambo mengi sana. Lakini ukiachana na hilo, Harmonize hapa bwana amezungumzia hii issue, amefafanua mambo mengi na pia vile vile at the end of the day amekuja kumalizia kwa kusema sababu ambayo imemfanya yeye ameshindwa kupanda ni kutokana na kwamba show ilikuwa iko very punctual, kwa hiyo alishindwa kupanda kwa sababu hakufanya rehearsal. Kwa hiyo anahisi kwamba angepanda huenda angekill ile momentum au ile hype ambayo BURNABOY alikuwa ameshaitengeneza stejini kwa sababu hakufanya rehearsal kwa ajili ya kwenda kuperform na BURNABOY on stage. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo Harmonize alivyoelezea hii situation. Nataka msikilize, alafu pia nikuelezee baadhi ya pages the ways zilivyokuja kuripoti kuhusiana na hii situation, na pia tutasoma baadhi ya maoni ya wadau mbalimbali walichokisema. Msikilize hapa Harmonize.
So I didn't tell you that I'm in Nairobi and I came to see BURNABOY, my long-time friend, performer. Man, unbelievable, man, unbelievable.
Hapo Harmonize alikuwa anasema kwamba aliamua kwenda Nairobi kwa ajili ya kwenda kumcheki rafiki yake wa muda mrefu ambaye ni BURNABOY wakati ana perform, na kitu alichokiona ni unbelievable, akiwa anamaanisha kwamba hata yeye mwenyewe pia ameshindwa kuamini macho yake BURNABOY the way alivyokuwa na uwezo mkubwa wa kumiliki jukwaa.
Not just watching him perform, but I'm just proud of him. Like levels of performing, levels of equipment, production. Bought everything from Nigeria, whatever, anywhere in the world. But everything was just organized. Saa nne na dakika hamsini, 10:30, he's on the stage. Kill the show. Everything was serious. Line up the whole stadium from outside. Guess what? Myself, I didn't be able to perform. I really wanted to perform. It's a platform to me. But you know what? Just because I didn't do sound check, yani sikufanya sound check, so siwezi
Umeona? Yeah. Yeye mwenyewe pia Harmonize amekubali kwamba alikuwa anatamani sana afanye performance kwa sababu ingekuwa ni platform nzuri sana kwake, lakini ilibidi asifanye performance na BURNABOY kwa sababu hakuwa amefanya sound check na yeye.
Perform. Sio zile show za kuitana, wewe hapana bwana. Everything was organized, man. I'm proud of him and I'm proud of the whole entire team. Tumejifunza as East African, we have learned a lot. I was there with my friends, my brother South Soul. We got a chance to go to VVIP. You understand? We had a conversation. Tumejifunza, ametufundisha vitu vingi, man. Proud of him, man. Proud and proud of everyone that bringing up the culture. That's how it's supposed to be. Very respected, man. Love, man.
Yes, yes, yes.
Yeah, so hivyo ndivyo alivyozungumza Harmonize. Amesema kwamba yuko proud, anajisikia vizuri kumuona BURNABOY akifanya mazito kama hayo, lakini pia vile vile ameshare baadhi ya videos ambazo hapa zinaonyesha wakati wako behind the scene pamoja na BN Soul pamoja na mama mzazi wa BURNABOY wakati BURNABOY yuko stejini.
Supposed to be very respected, man. Love, man.
Yes, yes, yes.
So by the way ni kwamba mziki ambao ulikuwa unapigwa katika show ya BURNABOY ulikuwa ni live pale pale on stage. Jamaa ameperform nyimbo zote live, sio mtu ambaye labda eti anategemea CD au vipi, hapana. BURNABOY ameperform nyimbo zote live. Lakini kitu kingine ambacho kimekuwa ni very impressive kuhusiana na show hiyo ya BURNABOY ni kitendo cha BURNABOY kutoka Nigeria na sound system yake. Yaani sio kwamba labda alikuwa amekuja pale Nairobi kwa ajili ya kuperform alafu akaja akawa anatarajia kwamba pale pale Nairobi kwenye ile venue wakawa tayari wameshaandaa mpaka music system na kila kitu, lakini hapana, BURNABOY huwa roll hivyo, ame roll in a very different way. Ni kwamba BURNABOY ametua pale akiwa na sound system yake. E bwana, yani hicho ni kitu kingine ambacho jana Watanzania wengi sana walibaki mdomo wazi kushangaa kwamba e bwana, kumbe BURNABOY akizunguka akienda kufanya performance sehemu anabeba na sound system yake nzima, yani maspika nini kila kitu vya kwake vinaenda vinafungwa pale, mic na kila kitu, takataka zote ni za kwake, kwa hiyo zinafungwa then anadondosha show. So hiyo ni kitu kingine kabisa ambacho nadhani hatujawahi kuona. By the way, mimi mwenyewe sijawahi kusikiaga msanii anafanya vitu kama hivyo. Kwa mara ya kwanza ndo tumeviona katika show ya BURNABOY kule Kenya. So kuna watu wamekuja hapa wameweka comment zao kuhusiana na kitu ambacho HARMONIZE amekizungumza. Huyu hapa anaitwa Miss Reni anasema kwamba HARMONIZE ana Kiingereza cha mikwala, muone. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana, shida sio hizo, shida ni mwenye show kakukataa. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba BURNABOY amemkataa HARMONIZE kupanda naye stejini kwa sababu bwana huyu ndio alivyo, akosagi sababu. Kwa sababu kwamba bwana hivi huyu anaongea na Wakenya au sisi wa Tanzania? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo kutokana na kwamba HARMONIZE amezungumza sana Kiingereza. Haya, kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, tatizo ni levels kaka, ungekaa tu utulie. Kuna mtu anasema kwamba bwana, kwani Sauti Sol alifanya sound check? HARMONIZE hebu tuache kidogo. Kwa kuna baadhi ya watu hapa wanahisi kama vile HARMONIZE bwana hajaongea ukweli kuhusiana na issue ya performance ya BURNABOY kule Nairobi, kwamba huenda maana Sauti Sol wale bwana walipanda, wakina Bien walipanda pale wakaperform na BURNABOY. Je, walifanya sound check? Imekuwaje HARMONIZE hajapanda? So wadau wamekuwa wakijiuliza labda tu ratiba haikuwepo ya HARMONIZE kupanda jukwani. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.